Ambayo ya leo ni ukurasa wa ngapi? 85.
Ukurasa sina ukurasa wangapi, lakini ndo ustadhi ameshafika hapa ataelekeza.
Tunaanza kwanza na ukurasa wa 84 alafu ndio tutaendelea na hapo utapata mwanga mzuri.
84. Okay.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru. Salamu
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi.
Sallallahu.
Alhamdulillah, tumekutana tena katika kipindi chetu, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo na kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu katika imani, tunaendelea na darasa letu. Jana kuna baadhi ya watu hawakusoma. Kwa hiyo leo inshallah naomba tuanze na hao watu, tutaanza chini kabisa ukiwa tunapandisha juu. Na darasa letu almost ilikuwa na watu 36, mara nyingi 36, 38, lakini naona watu wanadoji sasa hivi sana. Sasa hivi tuko watu 20 mpaka 21 inafika, lakini before tulikuwa 26, 36. Inshallah tutaendelea kuhimizana kwenye group watu kuweza kuingia kwenye class na kuweza kusoma inshallah biidhnillah. Haya, tunaendelea na darasa letu. Darasa letu jana tuliishia kwenye kusoma mfano mingine ya kusoma Hamzatul Wasli, lakini nasema kabla ya kwenda kuna wale ambao walimiss jana kusoma, kwa inshallah tutaanza nao, tukianza na chini mpaka pale tulipoishia kwa watu wale, alafu inshallah biidhnillah tunaendelea na darasa letu la chini mara baada ya kuwafikia. Bismillah. Na tutaanza na Yazid Athmani, utaanza kusoma kuanzia hapa mpaka mwisho. Soma hii aya
Nani anasoma?
Yazid, tunaanza na mwisho kabisa huku, wa mwisho kabisa ni Yazid. Yazid Athmani, ajiandae Sheikh Yakubu. Yazid Athmani. Sheikh Yazid. Haya basi, naona Yazid hajajiandaa. Sheikh Yakubu, unaweza ukasoma hapa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nakalal akhirati wal hula.
tena.
Nakalal akhirati wal hula.
Umesoma vizuri mashallah, lakini hebu rekebisha hapa mwanzo kabisa, kuna kitu hakijakaa sawa hapa.
Nakalal
Umeona kwenye kaf,
akhirat
mbele ya kaf kuna alif madda.
ambayo inatakiwa nivute.
Sawa, unatakiwa uweze kuvuta.
Nakalal akhirati wal ula.
Okay, hapa kwenye alif kuna alifu ya kusimama tena. Hapa kwenye hamzatul wasli mbele yake kuna alifu hamza na alifu ya kusimama.
Nakalal al
Rudia hapa, bado unarudia makosa Sheikh Yakubu.
naka nakalal al nakalal al nakalal akhirati wal ula.
Tunasoma Nakala al-akhirati wal-ula. Ende
Nakala al-akhirati wal ula.
hapo usiseme akhirati, unasema akhirati
Nakala al-akhirati
wal-ula.
wal ula.
Nakala al-akhirati wal-ula.
Nakala al-akhirati wal ula.
Okay, mashallah, shukran Soni, Allah kuzidishie, Allah kufungulie milango fahamu.
Bismillah. Wadhakara isma rabbihi fasalla.
Rudia tena.
Wadhakara isma rabbihi fasalla.
Mashallah, Allah kubarik, afungulie milango fahamu. Wa dhakara isma rabbihi fasalla. Safi kabisa. Haya, Shamila.
Ustadhi, kuna aliokuwa anatuuliza tunarukaje Hamzatul Wasl, ili ukimuonyesha jana kuwepo atakuwa anaelewa kwa nini tunaruka hapo hiyo, ili aelewe tunaruka nini inshallah.
Okay, kwa ambaye alimiss jana, kwanza kabisa kitu cha kwanza tunashauri kama kuna video imetumwa mtu aweze kuangalia ni kipi ambacho kilikuwa kimesomeshwa jana. Hiyo ni jambo la kwanza. Alafu jambo la pili ni tusidoji sana darasani. Alafu jambo la tatu tunasaidiana sasa huku. Okay, kwa hiyo hapa wadhakara asma, wadhakara, umeona wadhakara, umeona tunaiacha hii alifu yenye sukuni hapa juu kama yenye sukuni fulani ambayo tunasema tu hamzatul wasli. Kwa hiyo tunadakia kwenye sakna yenye kwenye sin yenye sukuni. Wadhakara asma, nasikia tumeitaja sin yenye sakna, hatujaitaja hamzatul wasli ambayo kama ni alif kama yenye sukuni. Huko ndo kuskip hamzatul wasli, kuiruka hauhitaji. Wa dhakara asma rabbihi fasalla nakala. Muone hapa kuna alifu yenye hamzatul wasli juu. Nakala al-akhirati wal ula. Sisi tumeelewa?
Mwalimu, mi ndo nilikuwa niliuliza niwauliza wanafunzi wenzangu hapa, nilisikiliza nikawa kuna nimeelewa kiasi chake, lakini nilikuwa nauliza swali lingine kwamba kwa hiyo hii Hamzatul Wasli namba na herufi inayofuata huwa inakuwa ina lazima iwe na sakna sukun ili unavyoiruka namba hii ambayo inafuata lazima iwe na sukun au ni herufi yoyote inaweza ikaja.
Okay. Hapana, si lazima iwe na sakna. Naona kuna nyingine hapa hazina sakna. Ehe, ukizifanyia uchunguzi. Sijajua, ngoja tuangalie. Kwenye formula hawajaelezea hivyo.
Aha, maana nyingi naona iko hivyo.
Inaonekana hivyo, lakini kwenye formula nadhani kule kuna formula moja ilikuwa namna gani inakuwa hamzatul wasli ya kuskip. Nadhani ukirejea kule utapata, lakini sio lazima iwe na herufi ambayo inakufuata, lakini almost inaonekana hivyo.
Haya, haya, asante, nashukuru. Tuendelee.
Kwa mfano umeona hapa, umeona idhim ba'atha, umeona hapa kuna tanwini, kuna hukumu hapa, sema ijulikani sasa ni hukumu gani mpaka tuje kuzisoma huko.
Okay,
Idhin ba'atha ashqaha.
sawa sawa, nimeiona.
Okay, sawa, mashallah. Okay, alikuwa anatakiwa asome.
Shukrani.
Haya, Shamila
Subhanallah, nimeisha leo.
Yazidi azime maiki.
Leo.
atakuwa amepitiwa na usingizi. Twende kazi, twende kazi Shamila. Bismillah. Halo.
Ustazi,
Bismillah.
Naam,
Falmudabi falmudabi la falmuda falmudabi lati amla
rudia tena.
falmuda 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 lati amlan
Okay. Falmudabbirati amran.
Eh?
Usiseme amlan.
Fal amlan
Na hapo kwenye falmudabi usiseme mudabi, mudabi.
Ustazi,
mudabil
Falmudabbira, umeona be ina shadda.
bi hewa falmudabbir
Falmudabbirati amra.
falmudabbirati
Rudia tena.
Falmudabbirati amlan.
Ukijitahidi hizo ra ziwe ra, lam iwe lam.
Shukran.
Falmudabbirati amra.
Falmudabbirati amran.
Okay, utarekebisha hizo re, nadhani hiyo ni katika pronunciation. Rekebisha hizo re ziwe re. Sawa.
Okay, shukran, shukran.
Jamani, tuwe makini na kamera zetu tuzime wakati watu wanasoma, mnawachanganya.
Haya, na kuna mtu alikuwa anaita sana.
Ni mimi hapa Ustazi Yazidi.
Unakuwa wapi jamani?
Mimi hapa nasema mbona sioni?
Ah, hiyo itakuwa ni network kwako wewe, huku kwetu wengine wanaona.
Na ukiona mwenzako anasoma una stop kwanza, kisha maliza, alafu ndo unarudi unamwambia mwalimu. Kama hivyo tulikuwa tunamsikiliza yeye, tunamsikiliza wewe, inakuwa shida kidogo.
Mwalimu, ungetumia tule mfumo, ungetumute wote, anayesoma asikike mwenyewe unamruhusu. Maana hii contradiction ya kusema mwalimu mwalimu inapoteza tension kabisa.
Na mute, mimi ninapo mute huku watu wana unmute. Na maana mtu anabonyeza ana unmute.
Embu tufanyie mfumo huu.
Haya, Sara Mushi, I hope jana hujasoma. Sara Mushi.
Hayo mwalimu. Ulaika humu mwalimu una nani? Aha. Ulaika humul kafaratul fajaratu.
Ulaika humul kafaratul fajara. Usikaze kwenye jimu ya mwisho. Ulaika humul kafaratul fajara.
Naomba nirudie mwalimu.
Okay.
Ulaika humul kafaratul fajara.
Okay, mashallah, barakallahu fik. Anayefuata ni Rashidi Kitambulo. Nadhani jana hakusoma. Okay, unaweza ukasoma.
إذ انبعث أشقاها.
Idhim ba'atha ashqaha. Inshallah, barakallahu fik. Okay, soma.
إذ انبعث أشقاها.
Inshallah, barakallahu fik. Allahumma barik. Ramadhani Alifa. Ramadhani Alifa.
Bismillah. Fa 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 ara fa ara hul hul a hul ayatul kubra.
Faarahu al-ayata al-kubra.
Faarahul ayatal kubra.
Faarahu al-ayata al-kubra.
Farahu hul ayatal kubra.
Faarahu.
Faarahul ayatal kubra.
Ayatal kubra.
Ayatal kubra.
Okay, mashallah. Good try, mashallah. Allahumma barik. Nadhani tuliishia kwa Ramadhani, ndio alikuwa mtu wa mwisho jana kusoma. Kwa inshallah tutaendelea na watu wengine. Yazidi sijui kama yuko hewani na aweze kusoma kama bado yuko available. Yazidu kama upande wake kuna changamoto. Wacha tuendelee hapa kidogo darasa la leo. Bismillahi wassalatu wassalam. Leo tulienda na tunaenda na formula tunaenda na formula hapa kidogo. Formula ambayo
Mwalimu Perfect asome kwa sababu yeye ndo alikuwa hayupo, ameuliza mifano.
Okay. Feti ya kuwepo. Haya, Feti soma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Asante kwa kunikumbuka ndugu yangu.
Tayib.
Bismillah, a'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Biliwadil muqaddas.
Rudia tena.
Bilwadil muqaddas.
Mashallah, Allahumma barik fik, umesoma vizuri, Allah kulipe kila la kheri. Bilwadil muqaddas. Bilwadil muqaddas.
Shukran.
Haya, tunaendelea hapa. Kinachofuata ni kuweza kujua namna ya kutamka hiyo hamzatul wasli. Tumesema hamzatul wasli will be assigned with dhamma. Itasomwa au itajulikana au itatambulika na dhamma. If the third letter of the verb has dhamma, kama herufi ya tatu ya kitenzi kitakuwa ni dhamma, kwa hiyo utapiga dhamma. Mfano utapiga dhamma kama herufi ya tatu ya kitenzi itakuwa ni dhamma. Mfano, haya, tunaanza hapa, tunaanza chini. Shia kubwa, anza kusoma hapa.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Utuliwa,
Rudia tena.
utulia,
Kwa nini unasema utulia?
kwa sababu
She ba au yuni na sekna.
iko chini, macho hayaoni vizuri. Samahani Sheikh, ngoja nione ubtulia
Ubetulia. Umeona hapo umetaja hiyo ni u. Kwa ajili
na nimeitamka u kwa sababu inaonekana hamza itatambulishwa na dhamma.
sawa. Endapo herufi ya tatu ni
Dhamma.
good. Anayefuata Soni ndo ameambatanaga.
Utalu,
Eh?
utalu.
Mbona unataka unikimbize hapa kwenye kiti? Au ndo unanifukuza kwenye ualimu?
Hapana, hapana, sikusikii.
Mwalimu mwalimu nijulikane sijui kufundisha. Neno dogo kama hilo linakushinda.
Mwalimu, mimi hapo sijaelewa.
Hujaelewa?
Ahiji
Yaani u, yani tunahitaja kama u, si ndio hivyo ulivyosema
ataelewa.
Ndio.
u, alafu kuna taa yenye sekna.
Kwani formula inasemaje? Hebu tupe formula.
Mi sijui kusoma Kizungu, kwa hiyo hapo nitakosea.
Formula tumeitaja kwa Kiswahili tena kwa mdomo. Hebu itaje formula.
Umesema herufi ambayo ni ya tatu yake ndo tutachukua lile neno ambalo kama ni dhuma ndo ipo juu, ndo tutaichukua tutaileta huku, yani tutahitaji yenyewe kama u.
Lakini kuchukua tujasema.
Sijasema kuchukua. Basi mi hapo sijaelewa vizuri.
Haya, mwanafunzi mmoja ajitolee kumwelekeza dada.
Dadangu, samahani,
Mimi hapa mwalimu.
dada yangu nafikiri anaposema kanuni shekhe wetu anamaanisha huko nyuma kwamba ile hii hapo ni taa. Taa ukiwekea sakne inakuwa tu,
Aha, yani nahitaji tu badala ya a ya u.
ta fatahatu yani unakapoanza, mimi nimetolea hiyo ya katikati kwa sababu ndio imeyokataa kwako. Ta fatahata, ta saknat, kwa hiyo itakuwa utlu, utlu au utlu.
Haya, Sheikh Yakubu mpe kanuni, anataka kanuni
Kanuni ya hii hapa
Hamzatul Wasli ya kutamka. Kwa nini umesema utlu? Kwa nini umeweka?
Aiwa, shukran.
inasemeka hapa, kanuni inasema hamza tulwasli itatambulishwa kwa dhamma au dhumma.
Ni kwamba
Kwa hiyo hapa assign with dhamma itatambulishwa kwa dhamma kutoka katika herufi ya tatu. Kwa hiyo hapa utlu ukiangalia lam ya tatu ina dhamma. Kwa hiyo huku moto automatically itabadilika kuwa u. Mimi naelewa hivyo, sijui wenzangu.
Okay, mwingine.
ni sawa, ni kwamba ni salamu alaikum.
Mi Sheikh Yakobo amenichanganya.
Salamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Waalaikum salam.
Formula inasema ikiwa herufi ya tatu kutoka hamzatul wasil ni dhumma, basi hamzatul wasil utaisoma kwa dhumma. Hiyo ndo formula ambayo nimemsikiza ustadhi akisema. Yaani unaangalia hizo herufi zako, herufi ya tatu kutoka hamzatul wasil ikiwa ni dhumma, ile hamzatul wasil utaisoma kwa dhumma, si ndio hivyo Sheikh?
Hakika na ndo formula hiyo ilivyo. Formula hapo juu inajieleza.
Haya, alosema amechanganywa aseme amechanganywa na nini?
Yaani mi nimechanganywa na Yakobo alivyosema kwamba hili neno litasomeka tu tena, wakati ni mi nilivyoelewa kwamba herufi ya kwanza niyo hamza alwasili, alafu inakuja hii te kisrati, alafu inakuja na hii lamu yenye dhama,
So kasra, si so kasra dadangu, hii ni sakna.
hii te yenye sakna. Kwa hiyo mi nilivyoelewa kwamba unachukua herufi ya tatu kama huyu brother alivyosema hapo sasa hivi. Sasa mbona amesema au
Naona alighafilika.
basi yuko sahihi kama Aliafrika.
Haya, Dasoni umeelewa?
Sijui ndo nimeelewa.
Haya, she kasemaje? She Haruni.
Acha wasome alafu nitaelewa zaidi, maana mpaka sasa hivi
Hamna, hakuna kitu tabanana hapa hapa. Umeelewa nini hapo?
hapo nimeelewa.
Mwalimu, ngoja na mimi nijaribu kumwelekeza.
Haya.
Yaani dada Soni, unaangalia herufi ya tatu ina kitu gani? Herufi ya tatu itakavyokuonyesha ina kitu gani, ndipo unaweka pale mwanzo. Yaani ukikuta herufi ya tatu ina dhama, ina maana pale mwanzoni utasoma kwa kutumia u. Ukikuta ina kisra utasoma kwa kutumia i. Ukikuta ina alif utasoma kwa kutumia a.
Hapo unamchanganya zaidi.
Kwa hiyo kwa hiyo neno lako
Hiyo hatujafundishwa hivyo bwana.
Hapo. Samahani dada, unaenda mbali sana.
Wewe sisi tumefundishwa dhuma tu.
Hapo hata mimi mnanichanganya.
Samahani, na huyu anachanganya zaidi
anyway, basi hapo hapo kwenye dhama hapo unaangalia herufi ya tatu.
ni dhuma tu, ni dhuma tu. Unaangalia herufi ya tatu kama ni dhuma, basi hamzatul wasl unasoma kwa dhuma.
Yes, hivyo hivyo
Haya.
Alafu u tulu.
hivyo.
Haya.
Basi Dasoni, karibu mwalimu aendelee naye.
Dasoni.
Kwa maana hiyo hilo neno nitasoma util, utul hivyo au nitasomaje? Kwa sababu u nimeileta huku,
Hebu hesabu, ngoja Dasoni, hesabu herufi. Hesabu herufi ziko ngapi hapo?
ziko tatu, zipo tatu.
Ya kwanza ni ipi?
Ya kwanza ni hamzatul wasl,
Ya pili,
te yenye sekna,
ya tatu.
lam yenye dhumma,
Kama lamu yenye dhumma, umeambiwa herufi ya tatu kama ina dhumma, hamzatul wasli itakuwa ni nini?
itakuwa ni u,
Itakuwa ni dhumma hivyo hivyo, so itakuwa ni u, itakuwa ni nini?
ni dhumma,
Ambayo itakuwa itasomekaje? Ni u. Sasa kwa kuwa ushaeka dhumma, si ndio?
ndiyo.
Kwa hiyo utasomaje? Utasomaje?
Utalu.
Utalu tena.
Nitasomaje sasa?
Utu utu utu.
Hii tesi na sekna.
Kuna tekna hizi tekna ut tulu.
Okay, nitasoma utlu
Haya, neno la mbele soma, neno la mbele.
aj tu thu sut aj
Rudia vizuri tusikie.
uj uj tu thut
Rudia tena.
aj la uj tu thut.
Tu iko wapi hapo?
Tu yenye dhumma,
Sasa wewe umesema thu, thu iko wapi?
yenye shadda, yenye shadda.
Shede fata so shede dhamma, si ndio?
Naam.
Haya, soma vizuri, kuwa makini.
Uj uj tu thut
Okay, so thu inakuwa uje tu that, uje tu that.
uj tu that.
Sawa, hiyo ndo formula. Jamani, twendeni hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka watu waelewe.
Hata kama tutasoma mifano miwili mitatu, lakini watu wapate concept ni vizuri.
Sahihi kabisa.
Shamila,
Tutashukuru sana.
Shamila, hata kama tutaganda na mtu mmoja aelewe, yaani kichwa kimoja kielewe tu, na kupitia kichwa kimoja watu wengine wote wakaelewa, ni kheri. Shamila, soma neno linalofuata. Bismillah.
Shamila left, Shamila left.
Ame left group eh?
Amerudi.
Tuendelee na mwingine, tunaona hajatulia. Sara,
Nani mimi nilitaka.
Sara tusomee. Soma hapa.
Uhushuru.
Kuwa makini. Twende kazi.
Ni mimi mwalimu au Shamila?
Hujasoma bado inavyotakiwa dada yangu.
Okay, ngoja nisome afu utaniambia mwalimu nakosea wapi. Uhushuru.
Okay, huku mwisho kuna wau ya kuvuta.
Aha. Okay. Uhushuru.
Uhshuru.
Uhushuru.
Uhshuru. Umeona, very simple.
Uhushuru.
Kwenye ra ba ta dhumaru waw madda uhshuru.
Okay. Hiyo he jamani. Uhushuru. Haya mwalimu, asante.
Kama kuna mkono huko basi nani kanyosha mkono? Sikia mkono unanyoshwa, mimi unanyoshwa. Okay. Baada ya Sara aje.
Assalamu alaikum.
Okay, Hawa. So Hawa nakusikiliza.
Okay. Mwalimu samahani, mi kuna kitu nimechanganyikiwa.
Na msichana.
Yaani aliyesoma nyuma kuchanganyikiwa, lakini ndo njia mojawapo ya kuendelea kuelewa. Yaani aliyesoma nyuma hapa nyuma, hii herufi mliisema ni thaa, lakini umbo lake nikiangalia chini naona halina tofauti na hii shu alosoma huyu dada yetu alopita sasa hivi.
Tayib. Okay.
Sasa sijajua ni sijui shida ni nini hapa kwenye hii boksi la nyuma tulosoma. Kwa nini lenyewe limekuwa thaa na hili la mbele limekuwa shu, wakati nikiangalia chini mstari wa maumbo naona kama ni sawa.
Okay. Mstari wa maumbo ya shin kuna waves ngapi? Kuna mawimbi mangapi?
Nimejikuzia. Naona kuna mawili.
Okay, mawimbi mawili. Haya, ukija kwenye thaa huku mawimbi mangapi?
Macho yangu yananionyesha mawili.
Macho yako yanakuonyesha mawimbi mawili. Okay, nihesabie lipi na lipi?
Naomba.
Hapa kuna natamani kuchorea lakini ndo huwezi kuniona.
Ustazi hapo anachanganya, kuna te na the ziko pamoja, ndio maana naona mawimbi kama ya shin. Kuna herufi mbili hapo, kuna te na kuna the, zote zinatengenezwa kama bakuli. Kwa hiyo hapo anaona bakuli mbili zimeungana, kuna bakuli ya te na bakuli ya the, lakini hapa ni shin ambayo ina vibakuli vyake viwili ambavyo vinasoma shin peke yake. Nadhani umeelewa hapo.
Shukran.
Mashallah, barakallahu fika. Haya, nadhani Sheikh ameelezea vizuri. Ni kuangalia tu hayo mawimbi na Sheikh kama alivyotumia lugha rahisi, bakuli.
Mashallah, Allah kulipe kila la kheri. Na kwa bakuli umeelewa.
Ameelezea vizuri
Ustadhi, samahani, cha kuongezea
sana.
Ndio, on top of that.
hapo kwenye hiyo uhu yenye taa na thaa, vidoti hapo vinaonekana viko vitano, ina maana te ina viwili na thaa ina vitatu, wakati neno linalofuata sha lina vidote vitatu peke yake.
Ndio. Sawa sawa.
Asante mai wangu.
Sasa ni umeuliza swali au umechangia?
Mimi nimechangia.
Ameongeza niendelee kuelewa.
Okay, mashallah. Barakallahu fik. Na shekhe, barakallahu fik. Nadhani umeelewa sasa hapo. Usichanganye tena na uwe makini katika hilo. Haya, uhshuru, uhshuru.
Ndio.
Hilo ni neno. Haya, anayefuata baada ya Sara anakuja Rashidi Kitambulo.
Mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ehe.
Naam.
Ustaghfiru ustukhfidhu.
Ya juu yake mwalimu hii.
Ukhriju.
Soma vizuri.
Ukhriju.
Ukhruj.
Ukhruj.
Ehe, sawa, mashallah, barakallahu fik. Anayefuata baada ya Rashidi anafuata Ramadhani.
Naomba nipatiwe muda, sijasoma siku zote sikuwepo darasani sasa.
Inabidi upigwe faini. Kwa nini hujakuwepo darasani? Unajishtakia kabisa.
Dharura ya nani ya jinsi ya kujiunga, maana ilikuwa imeisumbua mpaka nimeelekezwa tena kwenye grupu. Asante.
Basi ngoja asome Ramadhani.
Naam mwalimu, bismillah. Udkhuli.
Udkhuli, mashallah. Haya, soma dada Mwasiti. Inayofuata.
Udhkur.
Safi, neno linalofuata soma tena.
Urkud.
Urkudh, mashallah. Haya, anayefuata tutapiga hapa mpaka hapa, alafu nyingine tutabakiza, tutamalizia inshallah kutokana na muda.
Jazakallahu khair.
Haya, anayefuata ni Mwanahidi alafu Muksin. Ahidi alafu Muksin. Mwanahidi hapa. Mwanahidi.
Mwalimu, tatizo langu lile lile la kutoona. Nisogezee basi.
Okay. Dharura eh? Haya, Muksin.
Nisogezee. Aya, okay.
Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ustuhfidhu.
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 Ustuh.
Ustuhfidhu.
Okay, mashallah. Haya, anayefuata baada ya Muksin, Manyera. Manyera.
Bismillahirrahmanirrahim. Ushdud, ushdud.
Ushdud. Neno linalofuata
Uthura, uthura.
kaza hiyo udhurra.
Uthura.
Okay. Juma Joseph, soma neno linalofuata. Baada ya Juma, Heri. Heri, soma.
Hili neno.
Ustaz, nami naomba nisome ubao saizi naona umetulia.
Haya, soma hili neno.
Subhanallah. Bismillah. O o ini ngoja nizoom kidogo sioni. O O Bu Da Du
Ubudu.
Budu U Budu
Ubudu.
U Budu
Neno lifuata
U U Budu U U U Du.
udu. Inshallah, barakallahu fik. Tutaishia hapo, tutamalizia haya maneno yaliyobaki: 1, 2, 3, 4, 5, 6, almost maneno kama 7. Hiyo ndo hamzatul wasli. Alafu tutakuja kupata kesi ya kasra. Ehe, alafu baadaye tutakuja kwenye hamzatul wasli to be ascended bil kasra, tunatakiwa tusome vipi? Ikiwa kwenye kasra tusome vipi? Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Wiki ijayo kuna probability kubwa ya kumaliza kitabu, alafu tuanze sasa mkimbizano wa muraja inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah, semeni inshallah.
Insha Allah.
Inshallah.
Insha Allah.
Basi kufikia hapo inshallah ni
Shekhe,
naam.
mimi ndio huwa nakutesa mwisho, utanisamehe sana.
Tayyib,
Katika kusoma na sisi ndio tunaanza kujifunza, kuna herufi unazoziongelea sana za kugonga,
ndio ndio,
na hapa ninaziona.
mashallah, unaziona.
Kama tunaziona, ningeomba mimi na wanafunzi wenzangu tuwe tunaenda nazo kwa mtindo wa kugonga, ili huko mbeleni tunaenda tunajua kabisa hizi ni za kugonga.
Naam. Tayyib,
Almathalan
ndio
B au dali zipo hapa, kuna jim ipo hapa.
ndio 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 ndio
Maana yake kwa uelewa wangu mdogo nilivyokuwa na kusoma kule nyuma, kuna kama herufi 5 ni za kugonga.
ndio ndio.
Sasa ningeomba katika mazoezi yetu tupeleke nazo hizo, twende tunajua namna ya kugonga, kwa sababu ndo ziko hapa, hatujui kama somo la kugonga liko kwa mbele. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada huo,
Okay,
sina la ziada.
hakuna shida inshallah. Haya, hilo limeisha, tukikutana nazo.
Ustadhi, samahani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anachokisema Ustadhi Yakubu sawa, lakini mimi kwa upande wangu naona tutachanganya mada mbili. Tutachanganya mada ya kugonga na mada ya Hamzatul Wasl. Sasa mi naomba kwanza tungeenda kwa stage, kwa sababu kuna wenzetu wengine naona wanapopata shida jinsi ya kukamata stage moja. Sasa ukichanganya stage mbili huenda zikawachanganya zaidi. Ushauri sawa.
Okay.
Shehe, mfano mmoja mdogo kwenye Ashdude, mstari wa 3 neno la pili kutoka mkono wako wa kulia,
Ndio.
tutasema ashdud, wakati mimi nakusikia unasema ashdude.
Ndio.
Neno liko hapa sawa, tunaenda na hamzatul wasl, lakini neno liko hapa, kwa nini tusilisome? Na tukiondoka tumeliacha, tunaenda kwenye lingine. Ni mtazamo wangu, lakini kama utakuwa unawachanganya wenzangu, basi twende hivi hivi, alafu mbeleni tutakurudisha nyuma. Sijui kama muda utakuwa unaruhusu.
Kwani ustadhi, hiyo topiki yake ipo hiyo ya kugonga?
Herufi za kugonga eh?
Ah, yani ipo ambayo tutasoma za kugonga ni hizi tunasoma sasa tujue.
Bila shaka ipo.
Ili kama sasa kama ipo hiyo dada anavyosema, twende kama ipo yenyewe ya kufundishwa kugonga tu hizo, tushike hizi kwanza afu tushike hizo za kugonga separate.
Ndio. Okay, za kugonga ziko na ndozi hizi hapa. Mnaona hichi kitu hichi? Umeona hichi?
Stop with strong.
Ndio tunakiona, tunaona.
Hizi hapa zote hizi hapa ndo hizo za kugonga ziko. Stopping at the end of the word.
Basi basi hapa
Kusimama.
Kwa hiyo mwalimu utakutana nazo mbele.
haina shida, hapa haina shida, tunaweza kuendelea kama kawaida.
Tayeb, qalaqala hizi hapa, qalaqala leta.
Basi sawa inshallah.
Aduwwun.
Kama zipo mbele basi inshallah tuendelee tu na somo letu kama kawaida.
Naam, naam,
Kuna jeki, kuna namna kupiga jeki herufi utakuja kuona. Sema inshallah.
Insha Allah.
inshallah.
Inshallah, inshallah.
Insha Allah, insha Allah.
Inshallah. So inshallah ya tabligh jamani, hiyo inshallah ya dhati.
Serious inshallah, serious inshallah.
Jamani, leo ustazi namwona kama ana mood, kwa nini hatusiendelee na somo?
Inshallah tutaendelea siku nyingine. Aya, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin, amin,
Warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim. Ya Rabbi ansurna fa innaka khairun nasirin.
amin,
Ya Rabbi iftah lana fa innaka khairul fatihin.
amin,
Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan.
amin,
Allahumma ansur al-mujahidina fi kulli makan. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman waj'alna ilman nafi'a.
amin,
Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, rizqan tayyiban, amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin.
amin, amin, amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Watawasau bilhaq watawasau bisabr.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Inshallah.
Swali la Ustadhi Yakubu halijajibiwa.
Na kesho ukosee tena.
Inshallah talijibu inshallah. Jamani, hiyo nanilina tunafanyia uchunguzi hiyo nipate strong reason inshallah.